Kwa niaba ya Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa mjini, hapa Iringa Tanzania, kwa majina najitambulisha kwenu kama naitwa Nguvu Edward Chengula, katibu elimu na malezi wa wilaya ya Iringa mjini kupitia tiketi ya Jumuiya ya Wazazi. Nipo ndugu zangu watazamaji na ndugu zangu wasikilizaji, kutoa taarifa inayotuhusu. Maana moja ya majukumu makubwa ya Jumuiya ya Wazazi, kwa wale wasiojua, jumuiya hii inafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kuwa masuala yote yanayohusu elimu, masuala yote yanayohusu malezi, masuala ya maadili na masuala ya mazingira Tanzania kwa ujumla yanakuwa salama. Na hili ndio jukumu pekee la Chama chetu cha Mapinduzi. Ndio maana niliweka jumuiya hii kubwa kabisa, jumuiya mama, miongoni mwa jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi. Mimi sasa nazungumza kwenu kama katibu elimu na malezi wa jumuiya hiyo ya wazazi. Leo napenda niwashirikishe kidogo swala la kipengele kidogo tu miongoni mwa vipengele vitatu ama vinne vya jumuiya hii ya wazazi ambayo ni elimu. Iringa Manispaa ni mahali ambapo pazuri kijiografia, ni mahali penye mwinuko kidogo na hali ya hewa ni yenye mvuto nzuri, yenye ubaridi kiasi na joto kiasi. Iringa Manispaa ni miongoni mwa manispaa zenye kata nyingi. Tunazungumza tukiwa na kata kama 18 kwenye mji wetu wa Iringa. Hapo unazungumza juu ya swala la kata ya Nduli, kata ya Kihesa, kata ya Gangilonga, kata ya Mtwivila, kata ya Mkwawa, kata ya Mwangata, kata ya Kwakilosa, kata ya Mlandege, Mshindo, Miomboni, Kitanzini, Makorongoni, Ilala, Ruaha, Kitwiru, Igumbilo, Isakalilo na kata ya mwisho ni kata ya Mkimbizi. Nazungumza kwenu kwenye mji wetu wa Iringa ni miongoni mwa manispaa ambazo zina manufaa makubwa sana. Zinafanya vizuri sana katika nyanja ya elimu, zinafanya vizuri sana katika nyanja ya biashara, zinafanya vizuri sana katika nyanja ya makusanyo ya mapato ya serikali. Lakini pia tunafanya vizuri sana katika masuala mazima ya utunzaji wa mazingira, lakini pia swala la usafi. Ni miongoni mwa manispaa ambayo mara kadhaa imekuwa ikipata tuzo ya hati safi ya usafi wa mazingira na utunzaji wa mazingira kwa jumla. Lakini leo nataka nijikite katika kipengele kidogo tu cha elimu. Unapozungumza juu ya swala la elimu, unazungumza juu ya manispaa ambayo imekuwa ni manispaa ya mfano, kwa sababu ndio manispaa ambayo mara kadhaa imekuwa ikiibua shule vinara inayoongoza katika ufaulu. Shule bora zinazoongoza katika ufaulu zinapatikana katika manispaa ya Iringa. Na manispaa ya Iringa ni miongoni mwenye manispaa ambazo zina shule, serikali ina shule zake 43, lakini pia shule binafsi ni shule 18. Uzungumze katika kata 18, uzungumze kwamba shule binafsi alimaarufu kama English Medium na International School ziko hapa. Ujumla wake shule binafsi ziko shule 18. Lakini vivyo hivyo kuna shule za msingi 43. Hayo ni mafanikio makubwa sana kwenye manispaa yetu ya Iringa. Kuwepo na shule za kutosheleza mahala ambapo hatuna uhaba kabisa wa shule. Ndio maana tunasema hapa pana ushindani mkubwa sana wa kielimu kwa kuwepo na shule za kutosha sana. Lakini pia nazungumza juu ya swala la kwamba hizi shule ambazo hivi punde darasa la saba wametoka kuhitimu, wamehitimu masomo, ni miongoni mwa manispaa ambayo imefaulisha wanafunzi kwa asilimia kubwa, yani asilimia 97.2 ufaulu. Imefaulisha wanafunzi wachache sana, maana wanafunzi ambao walikuwa registered kwa ajili ya kufanya mtihani walikuwa wanafunzi 4682 ndio wanafunzi ambao walikuwa registered katika mfumo, walikuwa registered kwa ajili ya kufanya mtihani. Kati yao wanafunzi 4551 wamefaulu ufaulu mzuri kabisa, na hawa wako reliable kwenda kujiunga na sekondari na wajuza Wanairinga manispaa. Kati ya wanafunzi hawa 4551 ambao ni sawa sawa na asilimia 97.2, hakuna mwanafunzi atakayebaki nyumbani kwa sababu shule na madarasa tulio nayo yanatosheleza. Na nichukue nafasi ya pekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa za kutuletea fedha nyingi za uviko, lakini pia fedha za ndani na fedha ambazo zimetoka katika sekta tofauti tofauti. Tumefanikiwa kujenga madarasa ya Tosha. Kwa hivyo sasa niwahakikishie wananchi, hakuna mwanafunzi atakayebaki mtaani eti kwa sababu hajapata nafasi, na hakuna neno la second selection kwenye halmashauri ya Manispaa ya Iringa. Hili jambo la kujivunia. Sisi kama jumuiya ya wazazi tuna jambo la kujivunia sana, na tuchukue nafasi hii, tusipokuwa wachoyo wa fadhila, tumpongeze pia Mheshimiwa Mstahiki Meya ambaye si mwingine Ibrahim Mwangwada kwa swala la usimamizi wa halmashauri kuhakikisha kwamba hamwangushi Mheshimiwa Rais, kwamba madarasa yanakuwa ni ya kutosha, na tumetembelea madarasa haya yako vizuri. Sasa hivi unapozungumza madarasa ya shule za serikali, zamani madarasa haya yalikuwa ni ya shule binafsi. Leo hii madarasa ya shule za serikali yamekuwa ni madarasa mazuri, hivyo mazingira ya kujifunza, mazingira ya kujisomea ni mazingira yenye mvuto sana, na yatampelekea mwanafunzi apate hamu ya kwenda shule. Kwa hiyo mimi niseme wananchi wajipange. Na wale ambao wanajipanga kwa ajili ya kwenda kuandikisha watoto wao darasa la kwanza waende wakaandikishe. Tumeanza kusikia fununu kwamba kuna watu wameshaanza kuanzisha kamradi kwa kuanza kuandikisha wanafunzi kwa kuwachaji mara 10,000, mara 30,000. Tunawaambia kama jumuiya ya wazazi, jambo hili likome, wazingatie sera ya elimu inasema elimu toka shule ya msingi mpaka sekondari ni elimu bure. Hivyo mzazi, ukisikia mahala popote kuna mtu anataka kuchangisha kwa lolote, tutaarifu kama jumuiya ya wazazi, ni taarifu kama katibu elimu na malezi, tutamwajibisha mtu huyo, na bila shaka hafai kuishi hata Iringa hapo. Lakini elimu ni bure, nendeni mkaandikishe watoto wenu provided kwamba wana sifa za kujiunga na shule. Niwahakikishie pia tuna sekondari pia za kutosha zinazofanya kazi vizuri sana hapa kwenye Iringa Manispaa, zipo za kutosha, shule za binafsi na shule za serikali. Karibuni sana Iringa. Chao, tukutane tena, tukutane kwenye mapambano mengine ya uendelezaji chama chetu. Asanteni sana.
Very good.